Baba, wewe umesoma Tegetero Primary School.
Ulikuwa hujui. Tumetoka vichwa mle shule mwaka tulomaliza sisi tumetoka vichwa. Wewe acha tu.
Ndio nilikuwa naangalia majibu yako la saba hapa. Bali niongope ya mwongo wewe.
Ulikuwa unaangalia majibu tena.
Kumbe la saba ulifeli afu unasema umefaulu, ulishinda kujiendeleza.
Sasa sio kufeli kama mnavyofeli nyinyi pumbavu. Kipindi cha ukifeli sasa hivi ndo chuo. Jamu. Fanya masiara na skuli.
Kama nitakavyofeli mimi itakuwa tofauti na mingi jakuwa na watoto wangu kwa na pastori za uongo kama za kwako.
Atakiwe kuzalia wewe naye ana akili.
Baba we,
Bwakila.
kuna mtoto nilikuwa nagombana naye, babake kaingilia kanitia makofi.
Kakutia makofi? Nani huyo? Wewe unamjua?
Simjui yeye, kanitia makofi tu hapa.
Upo naye kwanza, nataka nijue upo naye hapo.
Yuko pale anaongea na simu.
Mpelekee simu pumbavu.
Haya. Ongea na baba huyo hapa. Unaona peleke ni akambale.
Halo.
Usikate simu, usikate simu, kuna watu nachanga nao. Narudi kwako mzee.
Wewe kwani unaoneone watoto?
Narudi kwako sasa hivi, usikate simu. Ya, niambie Diko.
Ndio ipo tena mkuu.
Sasa mwanangu, mtu mmoja mnashindwa kumuua?
Watoto tatizo waoga.
Mimi nimeua watu 7 tu jana tu hapo.
Basi kama bibi Barida tumnyoshe.
Fanya hivyo, muueni afu mimi nitajua nitamalizaje.
Barida.
Ya, niambie mzee.
Nacha kukwambia babangu, mimi nataka nikujulie hali tu. Unaendeleaje lakini?
Baba, mi bana hadi yetu iko pale pale bwana.
Hadi ya kwenda Sauzi eti.
Sauzi bwana, twende Sauzi kama ulivyoniahidi.
Kwa hiyo akili yako mimi nipande basi barabarani pipi pwa mpaka da. Natoka pale tena mpaka airport kwenye mindege ya watu ndani. Tunazula juu huko. Limekuja kupotea ndege la watu huko.
Wani ndio tuliopoteza. Sisi dai tufike Sauzi. Soma poteza wenyewe.
Kwa nini unapenda kupatania vitu ovyo? Haya Sauzi tunaenda kufikia kwa nani?
Kwa Diamond.
Nani?
Nyumbani kwa Diamond Platnumz.
Wewe hujui kama Diamond na bifu naye?
Baba. Bifu gani ule uko nalo na Diamond?
Tuna bifu la asili sisi kwenye mizimu.
Acha kujiblandi. Baba sema huna hela.
Pumbavu. Mbona elewa?
Bwakila wewe unajitoa akili eh?
Najitoa akili. Forward.
Tuseme hili swali la 11 umeshindwa kujua binadamu wa kwanza alikuwa nani?
Sinyani.
Asa wewe kwa nini uniandike mimi?
Ina maana mjomba unasema kweli. Miaka yote sura yako hujui umefanana na nani?
Nini?
Ugomvi sitaki, kuna kio hapo jiangalia alafu unipige.
93.7 EFM Tabora.
Bwakila.
My name.
Katika familia yenu wewe ni mtoto wa ngapi?
Mtoto? Kwenye familia yetu sasa sisi kuna mtoto.
Wewe mtoto wa ngapi?
Wote wakubwa, hakuna mtoto, ndio maana nakushangaa.
Wewe una akili kweli?
Wewe ndio nikuulize. Uliza kwenye familia yenu, wewe mkubwa wa ngapi?
100 na Yes, niambie.
Halo. Tani.
Yes.
Uko wapi na dili nataka tuchonge mara moja.
Mimi niko ofisini.
Ofisini?
Yeah.
Kwani unafanya kazi gani kila siku? Unaenda ofisini unarudi, sijui ujue kazi unaofanya. Kazi gani unafanya wewe?
Kude. Ina maana hujui kama niko airport?
Uko airport?
Mimi niko airport.
Wote tumebahatika kumbe. Sasa bwana, ujue mimi nimepata kazi mjini hapa.
Hongera sana. Kazi gani?
Kwenye kiwanda cha mikate.
Safi sana. Mungu ashukuriwe bwana.
Bwana, amina sana.
Sasa siku moja moja naye wewe unarudi sana mikate nyumbani.
Eti? Basi na wewe ufanye uwege unakujaga na ndege homu.
Bwakila.
Where are you? My uncle mjomba.
Unajifaa unajua kuongea Kiingereza leo eh?
Nice.
Nitakupa rafiki.
Yangu mzungu uongee naye.
What?
Nitakupa rafiki yangu mzungu uongee naye.
Welcome my phone talk yo.
Haya, huyo hapa.
Hi, what's up, Bwakila?
What's up?
How you doing? Bwakila City.
Baba you?
What's up?
Niga.
We Bwakila,
Sadeki. Sadeki. Mjomba.
we hili swali la nne umejibuje?
Swali la nne. Nini sabati au malifasa nsikia?
Mkude Simba,
Longa imwana gwegwe mwana kila vantu isimu chinu cha maana cha ulonga mdu kolongalonga mambo ga kijingajinga alonga
nisikilize sasa.
longa nokulika choni.
Nataka kununua shamba huko Morogoro kama ekari 30 hivi.
Ehe, yani katika kitu ulichokonfirm hivi kukonfirm kwa nini? Maana kila siku nakusikia wewe.
Mkude,
Simba aka mshauri wa mheshimiwa kwenye maendeleo.
wewe una ushauri gani wa kumshauri mheshimiwa?
Waluguru kwa ubishi, basi unataka ubishi hapo. Wewe unaonaga mafaliova tu na mastanda jigeji. Hujui anaitwa idea nani?
Idea umetoa wewe?
Eh?
Idea za kutengeneza vile umetoa wewe?
Kuna mmoja wetu kama jela inamnukia hapa. Bakora.
Mkude Simba,
We umri unazidi kwenda, fanya mpango huo, sio mkode Simba una 26 sasa hivi, miaka inazidi huku katika. Fanya bwana uoe.
mikuoa bado bado bwana.
Kwa bado wewe una 26 years kwa bwana we, fanya uoe bwana.
Wakati haujafika, wakati ukifika nitaoa.
Bosi, ngoja nionane na jamaa hapa kibao cha shule nakuja.
Basi nikutafutie mtu akuoe,
Okay.
Nini wewe?
uolewe, nikutafutie mtu uolewe.
Mkude, hizo dharau sasa. Kwa hiyo mimi natakiwa kuolewa.
Sio unatakiwa kuolewa, unatakiwa uoe, ila kwa kuwa wewe umri wa kuoa bado, inawezekana labda umri wa kuolewa ushafika, ufanye mpango uolewe stadi.
Baba. Baba we.
Bwakila.
Niko shule tumetoka mapumziko hapa. Eti kinachowakaga juu mvua ikiwa inanyesha, jina lake nini kile kinakuja gana mungurumo ngurumo?
Aha, vinavowakaga juu mvua ikiwa inanyesha. Nini hiki? Jenereta.
Mwe. Yaani baba we mkubwa kini kichwani jamani. Jenereta vipi? Nakwambia kwenye mawingu mvua ikiwa inanyesha. Hata kijijini kule ikijagana mungurumo miembe na katika inaungua. Jina lake nini kile?
Radi nawe, radi lile inaitwa radi.
Alo kweli radi. Ah. Nishafeli hivyo tayari. Unajua nimejaza tofauti.
Umejaza vipi?
Eti nimeandika maji.
We kichwani hamna kitu Bwakila we. Wewe ulijui radi?
Ah, kichwani mimi kwani kuna kitu basi baba. Ile jenereta, leta jenereta hiyo. Shikamoo.
Aba, ula mke.
Anoga gwegwe.
Vi, kuna jipya gani?
Nimerudishwa nyumbani sina ada.
Wamekurudisha nyumbani?
Eti
Shuleni umenunua magari kama shule zingine, wanafunzi wanarudishwa nyumbani au?
kivipi?
Si umesema umerudishwa?
Ndio.
Au umerudi mwenyewe?
Nimerudishwa sina ada.
Kwa mwanafunzi akiwa hana ada, walimu wanaacha kazi yao wanamrudisha hadi wewe nyumbani mwenyewe upajwe.
Yaani baba akili zako wewe.
Mkude,
From Morogoro.
na jambo langu la siri nataka nikuambie, usimwambie mtu.
Mambo ya siri mimi usiniambie. Mambo yangu mwenyewe kuyafanya siri siwezi. La kwako nitaelezea wapi?
Hebu kuwa serious bwana, ili jambo la siri na wewe ndo mtu wangu wa karibu.
Bwana, ya kwangu mwenyewe nafanya siri na nakutana tu anahadisiana mtaani huko. Sijui umeyapata wapi afu nipe jambo lako. Sitaki.
Good morning daddy.
Good morning. How are you?
I'm fine, and you?
I'm good.
Okay.